Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Watson Felix Mutakyawa, ni mtumishi wa neno la Mungu. Ninapenda kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji kipindi hichi cha Lazima kushiriki ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kila sababu za kusema asante kutupa neema ya kuwa wazima mpaka sasa. Tunaomba Bwana tufungue akili tupate kuelewa na maandiko na neno lako likafanyika uponyaji ndani ya mioyo yetu, katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo siku ya leo kinasema maamuzi. Kinatoka kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Nao unasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Kwa hiyo tunaweza kupata picha kamili. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ina maana hapa wanaoongelewa ni watu, ndio maana anasema iamue mioyoni mwenu. Haleluya! Wanaoongelewa hapa ni watu, ndio maana anasema iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo tutampima mtu kama ana Yesu ndani mwake kutokana na maamuzi yake anayofanya. Tutampima mtu kama ana amani ndani mwake kutokana na hali anayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine muda wote yeye ana huzuni tu, yeye ana huzuni tu, lakini ile huzuni, mpendwa, nataka nikwambie ni kwa sababu hajampa Yesu nafasi ndani yake, na mwisho wa siku mtu anafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Yoshua mstari wa sura ya 24 mstari wa 15, Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, nao nasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambao baba zenu walitumikia ng'ambo za mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haya ni maamuzi ambayo Yoshua aliyachukua, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya! Lakini sasa hivi kwenye familia nyingine wenyewe wameamua kumtumikia shetani. Wakipata shida, kimbilio lao ni waganga. Wakipata shida, kimbilio lao ni mizimu na ibada zao za matambiko. Haleluya! Hayo ni maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yanatupa picha kujua kwamba ndani ya huyo mtu kuna nani? Kuna Yesu ama kuna shetani? Haleluya! Yaani maamuzi ya mtu yanakupa picha kujua huyu mtu yupo pande gani. Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ina maana kuna amani ile ambayo ipitayo amani za wanadamu.
Kuna mtu mwingine anaweza akajiona ana mali, lakini zile mali zenyewe amezipata sio kwa njia sahihi, kwa njia za uchawi, kwa njia za kishirikina. Mtu kama huyu anaweza akajiona kuwa na amani, lakini amani ile sio idumue. Na shetani ni mwongo sana, anakuonyesha kama una amani pale unapopata hivyo vitu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unakosa amani. Amani inapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka 17, Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 17 anasema, tafuteni kuwa na amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mpendwa, kipindi hichi cha lazima hivi una amani na watu wote? Hauna amani na watu wote. Kuna mtu mwingine ana amani na familia yake hapo anaoishi nao, lakini akienda kazini hakuna amani. Kuna mwingine ana amani kazini, lakini akifika nyumbani hakuna amani. Kuna mwingine ana amani kazini, lakini akifika kanisani hakuna amani. Kwa hiyo anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hii ndio amani ambayo Yesu akiwa ndani mwako. Ni amani ambayo haiangalii ni dhehebu gani, kabila gani, watu ambao unakutana nao ni rangi gani. Amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Familia nyingine wana makwazo ambao wanapelekea kutokuwa na amani. Kwa kipindi hichi cha Desma, tengenezeni mwanze upya. Tengenezeni mwanze upya. Kuwa na amani. Tafuta, ndio maana nasema tafuteni kwa bidii. Ina maana ilikosekana. Lakini mpendo, nakwambia huwezi kupata hiyo amani pasipo kumpokea Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nimekutana na baadhi ya watu ambao wana shida. Nakuta mtu ana shida, anahangaika, anatafuta msaada. Kutana na baba mmoja anahangaika na shida ya mguu, mguu inasumbua. Ameenda ameshatumia maji, ameshatumia mpaka jiwe, kutumia kota kumsaidia. Baada ya kukutana naye, kuongea naye, kufanya maombi, changes zikaonekana ndani ya muda mfupi. Haleluya. Nimekutana na wengi waliotumia maji, nimekutana nao. Kwa hiyo lazima tuwe makini wapendwa. Tuwe makini wapendwa, na namna tunavyoenenda kutafuta solution juu ya maisha yetu. Yesu anaweza mambo yote, hakuna jambo la kumshinda. Kikubwa mkabidhi maisha yako. Nikakutana na ndoa nyingine ambayo inakutana shida. Baba baada ya kupata kazi maisha yamebadilika, kunywa pombe, anashindwa kuacha pesa nyumbani, anatembea na vimada, anatumia gari ambayo gari ile ilinunuliwa kupitia mke wake. Amani imekosekana. Lakini mtu huyu akienda kazini anaonekana na amani. Hii sio amani kutoka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kipindi hichi cha lazima mkabidhi Yesu maisha yako ili upate amani na kufanya maamuzi ambayo sahihi kila unapopitia changamoto na unapokutana na watu tofauti tofauti katika maisha yako. Haleluya. Nimekutana na watu wengi sana. Nimekutana na watu wengi sana na nimegundua hilo ni kwa sababu hawajampa Yesu maisha yao. Haleluya.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika kuwa mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwanake pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno. Ukitaka kumpokea Yesu ni lazima upate nafasi ya kusikiliza neno, upate nafasi ya kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, ambao utakusaidia kuenenda, kwa sababu neno lake ni taa na mwanga miguu yetu kote tuendapo. Kwa lazima upate nafasi. Sikiliza neno kupitia video, kupitia radio, itakusaidia sana, kwa sababu kuna watu wengine wanakosa hata muda wa kusoma Biblia. Sasa neema hiyo usiache, neema hiyo usiache. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7, Mithali nasema, maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni mtu anaongelewa hapa. Unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kama unajiona unakosa amani, kama unajiona unafanya maamuzi sio sahihi, ndivyo ulivyo, kwa sababu hujampokea Yesu ndani mwako. Unakuta mtu amesoma kozi ya udaktari na anatoa huduma kuhusiana na watu wanaovuta sigara, lakini yeye mwenyewe anavuta sigara. Haleluya, haleluya. Tunahitaji wataalamu ambao wana Yesu ndani mwao, ambao wao watumike kama ni role model kwa wengine. Haleluya, haleluya. Watu wanakosa amani katika maisha yao ni kwa sababu hawajampa Yesu maisha yao. Ni vema mpendwa, kipindi cha Kwaresma, mpe Yesu maisha yako ili uweze kupata amani. Na ninataka nikuambie mpendwa, sio kwamba ukiwa na Yesu huwezi kupitia changamoto. Changamoto utakutana nazo tu, lakini zile changamoto haziwezi kutoa katika amani ya Yesu. Haziwezi kukutoa. Zile changamoto zitapita, ila amani ile itakusaidia kuweza kuhimili. Na wengi wamekosa amani, wakapata majanga, maumivu, na mwisho wa siku wakasababisha magonjwa ndani ya miili yao kwa sababu hawajampokea Yesu katika maisha yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa, ninakushauri mpokee Yesu katika maisha yako. Nimekutana na watu wengi wana changamoto, na changamoto nyingine haziishi. Leo inakuja inatoweka, inakuja nyingine. Ni kwa sababu watu wengi hawajampokea Yesu katika maisha yao. Mpokee Yesu katika maisha yako ili uweze kupata amani, uweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Haleluya, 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 haleluya. Kuna sehemu moja nilikuwa nafanya huduma, nikaguswa, Baada ya kufanya huduma, Mungu alionekana kwa kiwango kikubwa sana na alishangaa sana. Lakini baada ya kuwauliza kuna vifaa mnatumia, nikaona ni wengi sana walishavitumia. Nikiongelea vifaa ni kama maji, chumvi, ni wengi mpaka mafuta. Na maana imani zao waliziweka katika hivyo vifaa, sio kwa Yesu. Lakini hao ukiombea ndo analipuka na mapepo. Haleluya, haleluya! Mpokee Yesu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usipokee maji, usipokee chumvi, usipokee jiwe. Haleluya, haleluya! Maana jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninapenda nikuombea hapo ulipo. Kama una sehemu unaumwa, shike na utapokea uponyaji hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu ninazidi kuja mbele zako. Ninaomba kwa ajili ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji hapo alipo, kipindi cha Kwaresma, mkono wako ukamguse Bwana. Changamoto katika familia yake, ninaamuru amani karudi kwenye ndoa. Changamoto katika uchumi, ninaamuru kwa jina la Yesu uchumi ukawe vema mahali hapo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ugonjwa unaomsumbua katika mwili, ninaamuru umwachie kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninaomba Bwana Yesu, huyo mpendwa msikilizaji akupokee kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Kuanzia hivi sasa akupokee Bwana, akupokee Bwana, akupokee Bwana, akupokee Bwana. Uponyaji ushuke mahali hapo, uponyaji ushuke mahali hapo. Na mwingine ambaye yupo hospitalini, uponyaji ushuke mahali hapo. Na mwingine anahangaika juu ya mahusiano, ninaomba Bwana Yesu ukampe mtu sahihi, ukampatie mme mwema kutoka kwako, ukampatie mke mwema kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, ili akapate amani katika ndoa yake na akafanya maamuzi sahihi katika biashara anayofanya, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, maana kabla sijaomba ushalijua hilo. Ndugu mpenzi msikilizaji, tumalize kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa kwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tusamehe tukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Nikutakie usiku mwema, tutaonana kipindi kingine. Amani ya Bwana iwe nawe.